Kunaweza kupunguza mshikamano miongoni mwa waumini na kuathiri ushirika wa kiroho kanisani. Kuna ratiba za matukio ya kuwaleta waumini pamoja, kusaidia kwenye mambo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Watu wasipokutana kwenye utaratibu uliozoeleka inaharibu upendo, mshikamano wa waumini na wachungaji wao, kiasi kwamba inakuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji, wanatangatanga. Maana siku zote wanapata mwongozo kuhusiana na mambo mengi ya kiimani, kuhusiana na mambo mengi yanayohusu uzazi, kuhusu biashara, kuhusu kumtumikia Mungu, kuhusiana na mambo mengi ambayo wachungaji wamekuwa wakitoa mwongozo mzuri kuhusiana na mambo mengi ya kijamii, hasa ya kimaadili. Madhara ya kijamii, madhara ya kisaikolojia, mfadhaiko wa moyo na msongo wa mawazo. Hii inaweza kutokana na wachungaji, kutoka kwa wachungaji na kwa waumini pia. Kwa kanisa la Ufufuo na Uzima lenye watu zaidi ya milioni 6 limesaidia watu wengi sana kutoka kwenye majanga na matatizo mbalimbali kupitia mafundisho ya kiroho, maombi na maombezi. Hivyo watu huchukulia ibada kama tiba ya kiakili na ya kutuliza nafsi. Hivyo kufungiwa kwa kanisa kunaweza kuongeza msongo wa mawazo na kusababisha watu wengi wapoteze maisha. Kusimama kwa shughuli za kijamii. Kanisa mara nyingi hutumika kama kiini cha shughuli za kijamii kama misaada, ndoa, mazishi na kadhalika. Kukosekana kwa huduma hizi kunaweza kuathiri jamii kwa ujumla. Leo hii zipo ndoa nyingi kwenye kanisa la GCTC nchi nzima zimeshindwa kufungwa kwa sababu ya kufungiwa kwa kanisa na kuzuia ibada zisifanyike. Katika mazingira ya kufungia kanisa, mshirika wa Ufufuo na Uzima akifariki leo, na kufariki kupo tu, ataongozwa misa na nani au ibada na nani? Kanisa limefungwa. Je, kufungwa kwa kanisa kutaruhusu ndoa zifungishwe? Ni ndoa ngapi? Maelfu ya ndoa watu walikuwa wamejiandaa, wamekodi kumbi, watu wamealika ndugu zao kutoka mbali, wamechangiwa, wameshona nguo, tarehe imepangwa. Ndani ya wiki mbili ndoa zijafungwa, ni almost ndoa zinafika pengine mia, mia na kitu huko, hazijafungwa ndani ya wiki mbili hii. Lakini zaidi ya yote, kanisa limekuwa ni kiini cha kutoa misaada kwa vituo vya watoto yatima. Wanapataje misaada sasa katika mazingira haya? Wataongozaje mazishi? Watabarikije watoto ambao wamezaliwa siku za karibuni? Na kwa mujibu wa Bible, mtoto akizaliwa atakiwa kae siku 8 ndio apate baraka za Mwenyezi Mungu alicho kanisani. Sasa atafanyaje? Lakini madhara mengine ya kiuchumi, kukosa kipato kwa walioajiriwa kanisani. Kanisa la GCTC Ufufuo na Uzima ni taasisi kubwa sana ya kiroho, ina matawi zaidi ya 2100 nchi nzima. Kwenye kila kanisa kuna watu walioajiriwa kwa ajili ya ajira rasmi kabisa na kwa mikataba. Wapendwa, wanapoenda kanisani wanaenda kufanya kazi kama sehemu ya ofisi. Wapo wachungaji pia ambao ni full time, wameacha kazi zao na taaluma zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kanisa linapofungwa ni kusababisha watu wengi hawa wakose hizo ajira. Ndani ya mashule kuna walimu wameajiriwa, ndani ya zahanati kuna manesi, madaktari wameajiriwa, vituo vya watoto yatima kuna watu wameajiriwa, kanisa mtu wameajiriwa, kuna ofisi mbalimbali za presi za kuprinti vitabu, ofisi mbalimbali za kutengeneza pengine vyakula kwa ajili ya waumini. Sasa watu wamepoteza ajira zaidi ya maelfu ya watu, na sio wote waumini wa Ufufuo na Uzima peke yake, na wengine sio waumini wa Ufufuo na Uzima, lakini kwa sababu kanisa limefungwa na wenyewe wamepata shida hiyo. Pia kuna kundi la watu wengine kama walimu watoto, walimu wa kwaya, mafundi mbalimbali, walinzi, Hawa wote wamepoteza vyanzo vya kipato. Hali ya maisha ya watu hawa inazidi kuwa ngumu kwao na familia zao. Si tu hawa, lakini chukulia maaskofu, chukulia wachungaji, chukulia wainjilisti. Hawa wote wategemea kupata msaada kutokana na kanisa likiwepo. Sasa watafanyaje? Familia zao, watoto wanasoma shule, wanawaza nini maisha yataendaje? Leo ni wiki ya pili hawajapata huduma hizo kwa sababu kanisa halipo, ambao wategemea michango, sadaka na mafungu ya kumi ya kanisa kwa ajili ya kusaidia maisha mengine ya kihuduma yaendelee. Lakini si tu kwa hawa, lakini pia hata kulipia maji na umeme kwa majengo ya kanisa yenyewe yanalipiwa kutokea wapi? Madhara ya pengine ya kisheria au kikatiba. Kuvunja katiba ibara ya 19 na ya 10 kipengele cha kwanza cha pili inaruhusu watu kuwa na uhuru wa kuabudu. Serikali kuifungia kanisa la Ufufuo na Uzima nchini kwa sababu zisizokufahamika na kutofuata utaratibu kunaweza kutafasiriwa kama kuvunjwa kwa haki ya kikatiba ya uhuru wa watu kuabudu, kuweka alama mbaya kwa taifa letu. Kufungwa kwa kanisa moja kunaweza kuweka msingi wa kufungwa kwa taasisi nyingine za kidini, hasa pale ambapo sababu hizo hizo zofunga kanisa hilo na pengine wengine hizo pia wanazo. Jambo kubwa ambalo nataka nisisitize tu hapo ni kwamba kila aliye madarakani aliapa kulinda katiba, na katiba hii ambayo ameapa kuilinda ndiyo inaruhusu watu hao kuabudu. Je, kuwafungia wasiabudu sio kuivunja katiba yenyewe hiyo hiyo? Lakini fikiria tu kufunga makanisa 200, 2100, kunatafasirika vipi kwa taifa letu na hata nje ya taifa? Kenya wanafahamu, Tanzania makanisa yanafungwa, Uganda wanafahamu makanisa yanafungwa, kila sehemu, kila kona. Nenda Ulaya, Marekani, ambao kuna matawi zaidi ya 400 ya makanisa yetu, wana taarifa hiyo kwamba tumefika mahali makanisa yanataka kufungwa. Inazua taharuki sio na maana kabisa kwa taifa letu, ambao naamini hatujafikia level hiyo ya kufika kwa makanisa sasa yameanza kufungwa. Pengine nitafasiri kwamba labda taifa litakufanywa kuwa taifa la dini fulani.